Personality and confidence for my players, you understand? And tomorrow we have good strategy, okay, new strategy, because what derby, we need respect, we have responsibility, we have responsibility for playing one derby. The coach, technical bench, and the players. But if you have a personality, you need to put outside. Confidence is very, very important, because have your talent, every team have the talent. But during 90 minutes, you need to show your capacity, your talent. And for me, for my side, I know I have talent. I want to use my talents. The players need to put outside the derby. The coach, technical bench, and the players. But if you have a personality, you need to put outside. Confidence is very, very important, because have your talent, every team have the talents. But during 90 minutes, you need to show your capacity, your talent. And for me, for my side, I know I have talent. I want to use my talents. The players need to put outside their talent. It's my objective.
That is his objective. Swali la pili, karibu sogea hapa.
Coach, good morning.
Money.
My name is Sostenes Dunguru from Brick Media. Coach, your team have conceded at least a goal in 6 games in half. Does it give you a pressure ahead of the derby?
My friend, I have 29 years already coach. I have too much white hair. You understand? For me, football is pleasures. Okay? For me, don't have pressure. Have pleasures for play football, for play well. It's my style, you know. I respect every coach. Every coach have their style. My style. I'm a Brazilian coach. Okay? I play football in Brazil national team, the best generation in Brazil. Okay? After that, I work with Romário Fluminense. I was responsible for bringing Romário after stay outside the national team, and he was champion with Fluminense. I love too much play football. It's my job, it's my life. For me, don't have pressure. Every game you need to win. Big club need to win every game. Tomorrow, I respect my opponent because I have important players, okay? But Simba have important players too. About this point, it's my style, it's my mentality.
Thank you, coach. The third question. Yes.
Morning, Coach. I'm Thokozisi from Far Post in South Africa. Coach, I mean, I've traveled all the way just to watch the derby. It shows how big a game it is. How do you approach the game? How do you prepare for this game? And what's the message to the players ahead of the derby?
Thank you, a good friend from South Africa.
Okay, listen, you know, tomorrow have too much emotions, okay? If you have a possibility, for example, tomorrow maybe have one surprise. Why not? Maybe have a surprise tomorrow. It's my strategy. I cannot talk now about my strategy. But if football is nice, sometimes I use new players, some new players I can change tomorrow because, for example, my opponent have one strong middle field. For example, I need to stop this guy. You understand? I need to block this guy. It's new strategy. But what's my objective? Tomorrow, give opportunity for the best player start game during the week. Because don't forget, now Simba Sports Club between top 10 in Africa is number 5. Number 5 official information of CAF. About what? About our performance and the score goal too much. Because it's good example One good reference for derby tomorrow, you understand? I go use this positive point for tomorrow, because, my friend, we respect, okay? But we are here for winning. My objective will be every time, play well, play strong, stop my opponent in middle field. For what? For score goal and win.
Thank you. And the last question. The last question, yes.
Good morning, Coach. My name is Dennis from Rock TV. I have two questions for you. First of all, tomorrow you're going to face person tomorrow. He's going to be for tomorrow's game. So how do you think that that motivates Kibu Denis on tomorrow's game?
Listen, it's important. We concentrate for prepare one good program for tomorrow, okay? During the week, I repeat, 11 players, responsibility, because you have fans, you have a name of the club, you have many, many, many responsibility. Is my objective. What's my objective? My friend, respect. If, for example, Kapombe is the best during the week, why not? I go start with him. You understand? For what? Because in football, you need good motivation for winning. You need good motivation for input outside your personality. It's my objective. Football, one coach, in my opinion, cannot talk too much before game. Okay? I think it's better I respect too much the coach inside the pitch. Because before game, everyone understands the football. After the game is more than before. But during game, just the coach. Okay? I have responsibility. Never I go bring decision about the bad player for start game. Never. I go give it priority for the best player during the week in the last games for start game tomorrow.
Thank you, Mr. Objective. Are you going to miss any player today, tomorrow?
Yes, I think just I have just one small problem with Israel, okay? Because Israel is injured, but I wait the decision of doctor today for decide if I can use or not.
Thank you. Then let's give chance to Shomari Kapombe. Nimalizana na Coach Roberto Oliveira Robertinho aka Mr. Hii ni nyingine na kwenda kuongezeka. Ni nini faida ya michezo hii mingi, wewe kushiriki michezo hii mingi kwako na kwa timu yako, kabla hujaelezea namna ambavyo wachezaji mmejipanga kwenda kupambana na Young Africans Sports Club kesho?
Ya, kwanza naweza kusema kwamba mi binafsi nimecheza michezo hii mingi na experience nayo, lakini mi binafsi napenda kucheza michezo hii kwa sababu ni michezo mikubwa ambayo inafanya mchezaji uwe mkubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafurahia kuendelea kucheza michezo hii na nimejiandaa kutoa kile nilichokuwa nacho kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha mashabiki wangu.
Maandalizi ya wachezaji kwa ujumla.
Sisi kama wachezaji tumeweza kufanya maandalizi vizuri na technical bench letu wameweza kutuandaa vizuri kiakili na kimwili vile vile kuelekea katika mchezo huu, na imani maandalizi tumepata wiki nzima hii tunaenda kufanya vizuri katika mchezo huu, na vile vile tumeandaa kwa ajili ya kufanya vizuri katika mchezo huu na kuweza kuonyesha kiwango kizuri katika mchezo huu.
Asante Shomari, na niwakaribisha sana habari. Maswali matano kwake Shomari Kapombe. Kama una swali basi sogea hapa ili uweze kusikika na wale ambao watakuwa nyumbani sasa wanatufuatilia. Karibu hapa, karibu. Karibu sana.
Yes, Shomari, ni miongoni mwa wachezaji ambao mmecheza mechi nyingi za dabi. Ni kitu gani ambacho ni ngumu kuki experience ama haujakizoea kabisa kwenye michezo mikubwa ya dabi?
Naweza kusema kwamba mchezo huu kitu ambacho unaweza kusema kwamba sija experience, kwa sababu mchezo huu una hisia kubwa za watu na unatazamwa na watu wengi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni jukumu letu kubeba hisia hizo za wapenzi wetu na wanachama wetu kuweza kuwapatia ushindi. Kwa hiyo kikubwa ambacho nachoweza kusema kwamba sija experience nacho katika michezo hii ni moja kwa moja kuweza ku imagine mechi itakuwaje. Lakini kwamba kwa imani yangu maandalizi tuliyofanya na walimu walivyotuandaa tunaweza kwenda kupata performance nzuri kabisa na matokeo mazuri.
Asante. Swali la pili kwake Shomari Kapombe.
Shomari, mambo kwa sababu mpira wa sasa hivi hauwezi kuepuka takwimu.
Poa.
Mmeruhusu magoli mengi, wenzenu hawajaruhusu magoli mengi. Hamjafungwa, wenzenu wamefungwa katika michezo ya ligi mpaka hivi sasa. Mko chini ya wapinzani wenu ambao mnakwenda kukutana nao kesho, kwa sababu mna mchezo mmoja ambao hamjacheza. Kutokuwa mkiwa nyuma, yani mkiwa mna mchezo mkononi, inawapa hari kwenye kupambania mchezo ili mrudi kileleni.
Na naweza kusema kwamba kitu cha kwanza umesema kwamba tumeweza kuruhusu magoli mengi, na nadhani hicho kitu walimu wamekiona na pia tumeweza kukifanyia mazoezi katika viwanja vya mazoezi. Kuna vitu ambavyo walimu wameweza kurekebisha na wameweza kutuongezea. Na vile vile naweza kusema kwamba kuwa chini ya mchezo mmoja sisi haituweki chini, kwa sababu malengo tuliokuwa nao ni ya msimu mzima. Kwa hiyo malengo tuliokuwa nao katika kila game ni kuweza kupata pointi 3. Kwa hiyo hilo ambalo ndio tunaliangalia sasa hivi.
Asante. Swali la tatu.
Tunahitaji support yao kubwa, kwa sababu sisi hatuwezi bila wao na wao hawawezi bila sisi, na wao wakiwa nje kama mchezaji wa 12 wanaweza kutupa nguvu sisi ili akuweza kufikisha malengo yetu ambayo tulikuwa nayo. Sisi kama wachezaji tumejiandaa kuwapa performance nzuri na matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Asante. Swali la nne kwake Shomari Kapombe. Swali la nne, sogea hapa karibu.
Pressure iko nje. Sisi kama wachezaji tuna focus nini mwalimu anachotuambia na nini kitu timu na ambacho inahitaji. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tumeconcentrate katika mchezo wa kesho kuweza kwenda kupata performance nzuri na matokeo mazuri. Na vile vile tuna respect wapinzani wetu kwa sababu tumeona kwamba wamekuwa na kiwango kizuri katika mashindano yote. Kwa hiyo hilo pia mwalimu amelifanyia kazi na ametupa mbinu ambazo ni nzuri ambazo zitaenda kufanya kazi katika mchezo wa kesho.
Ya, nakaribisha swali la mwisho, bonus question kwake Shomari. Yes, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Pasco. Naona kila mmoja ameuliza swali kwenye technical kwenye uwanja, lakini mimi ningependa kuuliza swali kwamba hii nadhani itakuwa ni dabi ya kwanza ya KARIAKOO tangu maboresho makubwa yamefanyika kwenye uwanja wa Taifa. Nadhani tumeshuhudia kwamba zaidi ya bilioni 30 za moja zimetolewa kwa ajili ya marekebisho, na sio kwenye Buda, tumeona pitch, taa, wifi na vitu kama hivyo. Wewe kama mchezaji au wewe ambaye unawakilisha wachezaji hapa Simba, na nini cha kumwambia Mheshimiwa Rais juu ya maboresho haya ambayo ameyafanya?
Karibu.
Asante. Kwanza kwa niaba ya wachezaji sisi timu ya Simba tangu uwanja ulivyofanyia marekebisho tumekuwa ndio timu ya kwanza kucheza katika uwanja huo, na quality tulioikuta sio ile ambayo ilikuwa mara ya kwanza, tumekuta quality kubwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji kwanza tunapeleka shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu na viongozi wote kwa ujumla ambao wameshirikiana kuweza kurekebisha maboresho, kufanya maboresho makubwa katika uwanja. Na kuelekea katika mchezo huu kutokana na maboresho yalopatikana, na imani mchezo utaenda kuwa mzuri na kila mchezaji ataonyesha kile ambacho alichokuwa nacho Na imani kwamba hata watu waliokuwa mbalimbali wa nchi mbalimbali watautazama mchezo huu kwa kupitia nyanja tofauti, na imani kwamba tutaonekana wachezaji wote na Tanzania kwa ujumla itaonekana mpira wake umefikia wapi.
Asante sana Shomari, asante Coach Robertinho, na niwatakie maandalizi mema kuelekea mchezo huo.
Shukrani baba.
Yeah. Kwenu wanahabari wa Tanzania, wapenzi wa ligi kuu ya NBC, na ujumbe huu ni tangazo rasmi la maafisa wa mchezo wa kesho. Ninakwenda kutaja waamuzi waliopewa jukumu la kucheza mchezo wa kesho. Match commissioner wa mchezo wa kesho atakuwa ni Hosea Lugano kutoka Lindi. Mwamuzi wa kati atakuwa Ahmed Arajiga, huyu kutoka Manyara. Mwamuzi msaidizi namba 1 atakuwa Mohamed Mkono kutoka mkoani Tanga. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Kasimu Mpanga kutoka hapa Dar es Salaam, na mwamuzi wa akiba ni Ramadhani Kayoko kutoka hapa Dar es Salaam. Mtathmini wa waamuzi ni Nasoro Hamduni kutoka mkoani Kigoma. Asanteni sana, na sasa tuendelee na mkutano. Tukirejea sasa kuzungumzia masuala ya kiufundi kwa upande wa Young Africans Sports Club, na mimi nirejee kwenye kiti changu. Hiki hakikuwa kiti changu, nilikaa kwa muda kwa ajili ya kueleza hilo jambo. Gamondi wa Young Africans Sports Club pamoja na nahodha Dickson Job, bila shaka wako tayari kutueleza namna ambavyo Young Africans Sports Club imejiandaa kwenda kuwavaa Simba Sports Club kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo namba 64 maarufu kama KARIAKOO Derby. Coach, how do you take it to be called Master Gamondi?
I'm a little bit surprised. I'm happy because he's calling master because, but the other team have one game in hand. We need to win because 3 points is very, very important. If we win, we can arrive normally. If the other team won the game in hand, we can be in the same position. But like every game, 3 points that are very, very important. Eh? And we take out the context from the derby for us, especially for us as a coach, we need to win the 3 points more than the derby. I know for the fans, for the history, the derby is very, very important. But we need to think in the log. And this is a good, good question. I hopefully we can get there that and continues in the top. Thank you very much.
Thank you for the question.
Greetings, Coach.
Hi.
Good to see you again. Coach, I'm just trying to understand when
Will you introduce yourself, please?
Mthokozisi Dube from Far Post in South Africa. Coach, I'm trying to understand the mentality of the players when it comes to the derby, the approach. Do you find that it's different when they are playing a derby, like in terms of the approach and the desire to win? Is it different from any other game? And then, obviously, if you may allow me, just to find out how far is Sbu in terms of Sbu Makhubela in terms of progress in your team?
How far is? Ah. Yeah. Morning. Thank you for the question and thank you for people South Africa to come and to see this derby. It's an honor for us. Good question as well. I don't believe it's different the approach. Yes, everybody is more motivated to play this derby. Maybe you play a few times in life a derby like that. But don't forget, Yanga have 10 players, more or less 10 players in the national team, 7 players in the Tanzania national team, 3-4 players in the other national team. They have enough experience, huh? And to manage this situation, to anxiety, to arrive to the game and prepare well. I didn't see any change in the way we training. We training normally, we prepare a game, very crucial game, very important, but We want to play this type of game because you play against a very strong team and you need to be better than them. You need to prepare a master plan for to beat them, and the player, they are ready for that. But I don't believe it's too much different about the other team. Yes, the motivation is not the same when you play in away, when a team, like you know, everybody can come in to park the bus and wasting time, and the motivation is different. And play in front of this crowd is much, much better. The second question about Skudu is your countryman. I'm happy with him. He working hard. He was unlucky to be injured in the first game he played, and after it's difficult to come back to win a place in a team who is doing well, doing very well. But like every player in the team have a role, have a strong point, have a weakness point, and Skudu will be a help for us in some moment of the game, some games, like everything. But I'm very happy with him. I know the fans, they love him because he's make a show off and that, but we need as well efficacy. But I'm very happy with him. He's a good exponent from South African football. Thank you.
So you are under 20 is doing great. The last question to the coach Miguel Gamondi. The last question, please. If no question, then I can wind up the session before we come in Dickson Job. Yes.
Coach, good morning.
Morning.
You are the incredible start of the season. You are going to play one of the teams that have got very good quality as your team. What precautions do you take towards what precautions do you take towards the coming match?
What? Thank you very much. As I said before, I think no doubt the both teams that are the best team in Tanzania. We analyze each other. For sure, the other coach analyze us, we analyze, we saw them. We know they have very strong point and they have weakness, like we have as well. In a derby like that, you can make a plan, you can make precautions, you can make starting. You must be in the feet, in the legs of the players, and sometimes one mistake, something.
And the seat. Tumemalizana na kocha Miguel Gamondi. Na sasa tunakwenda moja kwa moja kwa nahodha Dickson Job ambaye kwa hakika tulikuwa na Shomari Kapombe hapa muda mfupi uliopita. Mlinzi wa kwetu nyumbani Tanzania, umekuja wewe mlinzi wa kwetu nyumbani Tanzania. Tunajivunia sana nyie wawili, lakini pia tunajivunia uzoefu wenu kwenye michezo mikubwa ngazi ya klabu na ngazi ya taifa. Kwa upande wako Dickson, kwa niaba ya wachezaji ambao wamekupa maelekezo ya kuja kuzungumza hapa kwa niaba yao, mmejiandaaje kwenda kuwavaa Simba Sports Club kesho, na mashabiki wa Young Africans Sports Club watarajie nini kwa siku ya kesho?
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100%. Walimu kwa upande wao tunaamini wamemaliza kile ambacho wanahisi tunaweza kukifanya vizuri katika mchezo huo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kuwahakikishia mashabiki zetu wajitokeze kwa wingi siku ya Jumapili. Tunaamini tutapambana.
Swali la kwanza, matokeo mazuri.
Kwenye kuhusu kupata matokeo naamini ni aina ya mchezo tu. Hata ukiangalia daraja kwetu tunapocheza huku kiongozi wa nchi akiwepo katika uwanja, sisi kama wachezaji tunamkaribisha aweze kukaribia katika mchezo.
Na umecheza kwenye eneo ambalo
Kufanya fujo mbalimbali, kitu ambacho sio, na tunaamini kwamba kuna gharama kubwa sana imetumika sasa hivi kwenye kurekebisha uwanja. Sasa wewe ukiwa mchezaji